Langu naitwa Mchungaji Luka Samuel Ritoine, Luka Samuel Ritoine wa kanisa la FPCT, kanisa la FPCT Kivesi. Yapata kama mwezi mmoja nilifuatwa na ndugu Agostino mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kijana tuliye naye kwamba ni marehemu na wakiomba msaada wa maziko. Ni kweli nilijiandaa kwa haraka, nilienda naye baada ya kukosa kwamba nani angefanya ibada hiyo. Nilifika Orgilai, boma moja naloliita la mzee Tilito. Nilikuta umati wa watu na kweli baadaye mwili uliletwa ukiwa ndani ya jeneza, mwili wa kijana huyu. Tulifanya ibada. Lakini ndani ya maombi yale, wakati naomba, nilimwambia Mungu, Mungu kama ni wewe ithibitike, lakini kama si wewe Mungu, jina lako libarikiwe. Niliomba maombi ya nguvu, tikisiko kubwa sana ambalo sijawahi kufanya ibada kama hiyo. Ardhi ilitetemeka sana wakati mwili unashushwa mle. Nilimaliza maziko, niliondoka nikiwa nafuatilia kwamba je, ibada ya kuwapeleka wale wafiwa kanisani, hiyo ibada haijafanyika mpaka leo. Na mimi moyoni nikasikia amani, sijui kwa nini, wala sijafuatilia mpaka leo. Kilichonitokea nikiwa ibadani, nasikia mfu niliyemzika ameonekana. Nilirukaruka madhabahuni nikisema jina la Bwana libarikiwe, maana ameajibu maombi yangu. Sina zaidi hapo, bali utukufu mrudie Bwana. Utukufu mrudie Mungu. Amen.
Labda mtumishi, wewe tukio hili umelichukuliaje kwa upande wako?
Mimi nalichukulia kwamba ni Bwana ametenda, sio mimi wala sio mwanadamu awa yote. Ni Mungu anajidhihirisha kwamba anaweza, ili kulithibitisha neno lake kwamba neno la Mungu lina nguvu
Labda sasa siku hiyo, siku ya ibada ya mazishi, ulihakikisha kabisa ni huyu ndio mlimzika?
kabisa. Hatuwezi kumzika mtu bila kuhakikisha.
Mimi kwa jina naitwa Agustino, ni mkazi wa Dadai. Tulikuwa na msiba fulani nyumbani wa shangazi. Baada ya shangazi kufariki nikawa msibani, lakini baadaye usiku nilipata taarifa kwa ndugu mmoja anayetokea Mbauda kwamba alimkuta ndugu yangu amegongwa. Baadaye sikuweza kwenda usiku huo, tuliweza kwenda asubuhi pamoja na ndugu yetu mmoja anaitwa Noeli. Tulienda pale kwa kuwa ndugu yetu alikuwa anaishi hapa kwa mjomba, tukatambua nguo alizokuwa anazifaa na alama ambayo alikuwa nayo, tukagundua ni yeye. Lakini baadaye tukampigia ndugu yake kabisa, kwa sababu huyu sisi ni mtoto wa mama mkubwa. Tulivyowapigia nao ndugu zake, wakaja wakamshuhudia, wakafanya process, wakamtoa mtu mochwari na tukashirikiana nao kufanya mazishi.
Mtu aliyofufuka ni mkazi wa
Ni wa Ogilai.
hapa hapa au Olgilai?
Ndio, Ogilai Arusha.
Imekuwaje kuwaje, alifariki lini na
Kukumbuka nafikiri ni kama tarehe sikuandika, lakini inaweza ikafika mwezi mmoja sasa.
gani toka amefariki?
Ni kama mwezi mmoja.
Anadai nini?
Yeye paka sasa katika kumuoji anasema amerudi kwa ajili ya mashamba zake ambazo
Huyu ni mtoto wa mama mdogo wangu.
Ndio,
Nilipopigiwa simu kwamba mdogo wake amepata ajali Ngarenaro,
ndio,
nikamwambia sawa, tutakuja kushirikiana na ninyi.
ndio,
Lakini baada ya muda nikamwambia kuna msiba mwingine ambao ni mama mkubwa wangu, ndugu na baba yangu, alifariki naye.
ndio, ndio,
Kwa hiyo tutakuwa tukasema kwamba tutashirikiana kwenye mazishi yote, kama tunaweza tukajigawa tuende kwenye msiba.
ndio,
Baada ya maziko siku hiyo ilipofikia, ikawa ni siku moja, siku ya kuzika.
ndio.
Nikawatoa ndugu zangu wawili watatu wakaenda kwenye msiba panapohusika. Baada ya kumaliza mazishi, ikasemekana kwamba tumeshamaliza kuzika. Sawa eh? Baada ya muda nasika tunazika huko sehemu moja inaitwa kule Sasi. Tulipomaliza ndio tukapanga siku ya kuvunja tanga. Sasa baada ya kuvunja tanga ilikuwa ni siku ya Jumapili, sijui ilikuwa tarehe ngapi, sahau kidogo. Ikawa ni siku moja yote, siku ya kuvunja tanga. Sasa nashangaa kupigiwa simu leo kwamba eti marehemu amefufuka.